Yo yo bwana, mambo vipi? This is Chidi TZ na hii ni Sheko TV Online. Leo kwenye kijiweni bwana, tuko na mama zetu, tutapiga story mbili tatu kuhusiana na masuala ya hii mikopo yetu ambayo inawasaidia mama zetu wajasiriamali katika vitu viwili vitatu kama kausha damu, oya oya na mengine kadhaa. Sasa leo twende tukaongea nao, tutajua sasa kuhusiana na hii mikopo ipoje ipoje sasa. Wenzetu.
Anza ya.
Hapa. Hapa. Habari yako mama?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Jacqueline
Jacqueline kutoka wapi?
kutoka hapa Goba Center.
Ushawahi kusikia kitu mikopo ya kausha damu au mikopo ya mingine?
Ya, nimesha kuisikia.
Wewe umesha kukopa?
Mimi nishakopaga ndio.
Mkopo gani umekopa?
Kausha damu.
Kausha damu. Hiyo ipoje bwana? Tumesikia kausha damu ni mkopo mmoja hatari sana.
Unasema?
Yaani hiyo ipoje ipoje bwana? Tumesha kusikia kausha damu ni mkopo mmoja hatari sana.
Eh, ni mikopo ambao yaani kama umesikia kama ni hatari.
Yaani hatari yake ipo wapi sasa? Maana sisi ambao tunajua mikopo ipo kwa ajili ya kusaidia mama zetu au hata baba zetu wajasiriamali. Sasa kwa nini inakuwa mikopo hatari?
Inakuwa mikopo hatari kwa sababu kama usipolipa kwa wakati wanakuwa kuja kuchukua vitu ndani ambavyo umetolea dhamana.
Masharti yake huo mkopo unakuwa unakuwaje?
Ili upate mkopo, unatakiwa uwe na wadhamini wawili, pia unatakiwa uende wapi serikali za mtaa ukachukua barua, alafu unaenda ofisini kwao pamoja na mdhamini wako anawatembelea nyumbani.
Ndio.
Baada ya hapo wakisharidhika na maeneo ya nyumbani wanakupatia mkopo.
Sasa sababu, yaani mimi endapo niambie sababu ambayo imesababisha huu mkopo ukaitwa kausha damu ni nini? Yaani kwa nini uitwe kausha damu? Sio kama mikopo mingine hii kama black na mikopo mingine Tanzania.
Ni kwa sababu ni mikopo ambayo ni inatakiwa ipo kila siku, tofauti na mikopo ya benki ambayo yani, au tofauti na mikopo ya watu ambao kwa mfano unaenda kwa mtu afu unamwambia kwamba naomba nikopeshe kiasi fulani, nitakupa siku fulani. Lakini mikopo ya kausha damu ni mikopo ambayo unatakiwa kulipa kila siku, ndio maana kausha damu, yani kila siku ukilaza inaongezeka na riba inaongezeka, kwa hiyo ni kila siku lazima ulipe.
Sasa wewe kama wewe unauzungumzaje mkopo huu wa kausha damu, waga unamsaidia au ndio hivyo tu sasa hatuna namna itabidi tukope?
Kutokana na hali yetu ya maisha inasaidia sasa, lakini ndio hivyo, kutokana na hali ya maisha inasaidia.
Kwa wewe uje kukopa au uje kutaka tabu na hii mikopo ya kausha damu?
Ah, tabu zipo, lakini sasa kutokana na ugumu wa maisha inatakiwa upambane nazo.
Hapa huyu tumemsikia dada yetu hapa amezungumzia kuhusiana na mkopo huo wa kausha damu. Sasa tuongee na mama yetu mwingine hapa naye anatuelezana uelewaje au yeye ameusikiaje mkopo wa kausha damu. Mama, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Fatuma, Goba Center.
Fatuma kutoka wapi? Fatuma kutoka Goba Center. Ushawahi kusikia mkopo wa kausha damu?
Ya, nishai kusikia.
Umeusikiaje? Yaani unauelewaje mkopo?
Kwa mimi nausikia tu, lakini sijawahi kunanili kuchukua mkopo.
Wewe umechukua mkopo gani?
Eh?
Wewe umesha kuchukua mkopo gani?
Sijawahi.
Wa aina wowote?
Ndio.
Kwa hiyo biashara yako unaendesha wewe mwenyewe kwa mtaji wako wewe mwenyewe.
Mwenyewe, mimi mwenyewe.
Sasa je, kwa watu ambao wana mkopo huu wa kausha damu wewe unawaambia nini?
Mimi naambia uendelee kuchukua huo mkopo wa kausha damu kutokana na manufaa yanayowakidhi matumizi yao. Kwa mimi siwezi kuchukua.
Kwa hiyo ni sababu gani ambazo zinakufanya sasa usichukue mkopo wa kausha damu?
Kwanza moja kabisa sina ile marafiki wa kunipeleka kwenda serikalini kwenda kuchukua nanilio mkopo wa kausha damu kutokana na kipato changu.
Au kwa kipato chako wewe ndio hakikuruhusu kuchukua mkopo. Hutaki tabu kabisa, maana wanasema usipolipa wanachukua vyombo, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo hutaki kabisa hizo purukushani.
Ndio.
Mkopo gani tena mwingine ambao unaujua?
Waoyaoya.
Oya mkopo wa oya oya, si ndio? Huo wenyewe upoje huo?
Huo nao ndo jinsi changamoto kama zile wanapozieleza watu ambao wanaochukua mkopo.
Asante bwana.
Asante.
Sasa umemsikia tena wametupa mkopo mwingine huo unaitwa mkopo wa oya oya. Sasa kuna kausha damu, kuna oya oya. Hii dunia bwana tutaona mengi sana hii mikopo. Sasa tupo na dada yetu mwingine hapa naye ataelezea kuhusiana na hii mikopo ya kausha damu yenyewe ipoje ipoje. Acha tusogee hapa kidogo tuone yenyewe inakuwaje. Habari yako?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Nabu.
Nani?
Nabu.
Nabu. Nabu kutoka wapi mama?
Natokea pande za Goba Center.
Wewe ushakusikia habari za mikopo hizi?
Yeah.
Mkopo gani ambao wewe umeshakusikia?
Mikopo ya asa, mikopo ya oyaoya, mikopo ya kausha damu.
Sasa nataka hapo kwenye hiyo kausha damu mimi ndio nataka. Je, kausha damu wewe umeisikia jisikiaje au unaizungumziaje?
Kausha damu kwa upande wangu nilivyoisikia, ukishindwa kulipa kwa kutokana na mkopo uliochukua, wanaangalia vitu vya thamani yake. Kama ni milioni 1, wanaangalia ni vitu vyenye uwezo na ubora wake wa thamani wa hiyo hela. Wanakuja wanabeba kitanda, friji, TV na vitu vingine vya thamani pia.
Wewe umeshakukopa?
Hapana, sijawahi.
Yaani sasa tukachana na huo kausha damu, mkopo mwingine wowote ambao wewe umeshawahi kukopa?
Sijawahi, ila kuna rafiki yangu amekopa.
Yeye yapi amemkuta rafiki yako alipokopa mkopo huo wa kausha damu?
Yeye kwa upande wake anaenda nao tu vizuri, anafuatilia kila Jumanne, huwa anafuatilia taratibu zake kwa kila Jumanne anapeleka mananiu yao.
Hujawahi kushuhudia mtu yoyote ambaye ametoa tabu na hao watu wa mkopo wa kausha damu?
Nimewahi, ila wa OyaOya.
Imekuwaje? Ilikuwaje? Wewe ilikuwaje mkopo wa OyaOya?
Kwa upande wa OyaOya, wakifuatilia hela zao hujazitoa kwa wakati, huwa wanakuja wanabeba vitu vyao, wanakuja wanapigia hesabu wa vitu wa thamani yao.
Hivyo.
Hivyo.
Asante.
Haya, asante.
Bwana, kama ulivyowasikia hapo mama zetu amezungumzia kuhusiana na hii mikopo ya kausha damu, lakini pia tumepata mkopo mwingine hapa leo, kuna OyaOya. Hiyo sasa leo tumeongezea hiyo, chukua hiyo, kuna OyaOya, achana na kausha damu, kuna OyaOya. Sasa tuingie sasa mtaani bwana, kama kawaida yetu kijiweni lazima tupige story na watu wa kijiweni, lakini pia tunaingia mtaani kusikiza maoni mawili matatu na wenyewe wanazungumzaje ile swala la mikopo hii ya kausha damu. Wenzetu.